Umenielewa? Kuna mahusiano makubwa sana kwa wafalme wasiomjua Mungu na waganga na wachawi. Na ukiangalia haya mazungumzo, wafalme wasiomjua Mungu wakifika kwa wachawi na washirikina ni kama vile wako kwenye sitting room zao. Si unaona hizi story? Anasema ule mstari wa 13, mfalme akamwambia usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Ukiangalia ile ndinyi miungu ya Daudi, kwa sababu ndinyi ile miungu imeandikwa kwa herufi ndogo, haimaanishi mashetani. Na huyu mwanamke anaposema kwa Samueli anasema hivi, waona nini? Kumbuka huyu mwanamke mchawi ameshamwambia Sauli, nimemuona, amemwambia kabisa nimemuona Samueli. Lakini Sauli anauliza tena, unaona nini? Yule mwanamke akamwambia, naona Mungu anatoka katika nchi. 14, naye akamuuliza ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndio Samueli. Nisikilize vizuri. Sauli ametambua ni Samueli, ila mchawi anamuona Mungu. Twende taratibu, nataka uelewe kitu hapo. Kuna mtu wewe anakuchukulia tu ni Jessica, ila kuna wale wanga wanaopelekewa kesi wanajua issue ya Jessica sio ya kawaida, yule ni Mungu. Sijui kama unaelewa. Sauli kwa sababu ya mazoea anasema huyo ni Samueli, nalijua vazi lake, najua muonekano wake, najua vile alivyo. Huyu mchawi anasema acha wewe, ni Mungu. Nikuulize swali, hapo Mungu alikuwepo? Niulize tu, hapo Mungu alikuwepo? Hapo kulikuwa na mchawi, Sauli na Samueli. Lakini watu wa rohoni huwa hawamuoni mtu kama unavyoona, wao wanamuona yule aliye ndani. Ndio maana huyu mwanga anasema nimeona Mungu amezuka, na leo anataka azuke. Sijui hujanielewa. Nasema hivi, anataka azuke, anataka azuke. Sikiliza, huyu aliyezuka sio Mungu ameonekana hivi. Yule mchawi ni mtaalamu wa rohoni, anasema Sauli, huyo Samueli akitembea mimi naona Mungu, akienda mimi naona Mungu, akisema mimi naona Mungu. Hiyo ndio maana yake leo. Hautaomba kama mwanadamu, utazuka kama Mungu katika nchi. Utaitembelea Tanzania kila mahala, na kila atakaye kuona atajua yuko Mungu anayetenda katikati ya watu wake. Haleluya! Kwa hiyo sasa nisikilize vizuri. Anamwambia sasa, ni mfano wa nini? Huyu mwanamke anajibu, ni mzee. Na unafahamu Yesu ndio mzee wa siku. Anazuka. Mwambie mwenzako anazuka. Hujamwambia, mwambie anazuka. Mwambie anazuka. Naye amefunikwa vazi. Isaya anasema nalimuona Bwana mwaka ule alipokufa mfalme wa Uzia, ameketi kwenye kiti chake na vazi lake. Na huyu amemuona anazuka alafu ana vazi. Sauli anasema huyo ni Samueli. Mganga anasema ni Mungu. Ndivyo tunavyoonekana, tuko na tofauti kwenye kuonekana. Kuna mtu anakuona wewe ni wa kawaida, lakini kuna wa rohoni. Sijui unanielewa. Sikiliza, unapoona kuna vita kwenye huduma fulani, wenzako wale pia ni wajanja wa rohoni, wamechungulia rohoni, wamewaona nyie tofauti na mnavyoonekana na wanadamu. Wao wanadamu wanaona nyie Samueli, lakini wale waliowapelekea kesi wanaona ni Mungu katika nchi. Akizuka hakuna kitu kinabaki. Akiamua kulamba analamba, akiamua kula anakula, akiamua kunyang'anya ananyang'anya, akiamua kuchukua anachukua, akiamua kuleta analeta, na saa ime. Haleluya. Nataka nivute mbele tena kidogo. Majeshi, majeshi. Ukiniruhusu nitoe hii tai.
Utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Naishukuru ile tai kwa muda wote niliokuwa nayo. Kwa hiyo mchawi anasema namuona Mungu anazuka. Sauli anasema huyo ni Samueli. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanaweza wakapambana na kitu bila kujua, ila wameambiwa upande mmoja tu. Hawajui kuna upande mwingine, na upande mwingine sio wa kawaida, na upande mwingine unatetemesha, na upande mwingine unakimbiza, na upande mwingine ndio upande ambao kila mtu akisikia anainama. Sikiliza nikwambie, Sauli akainama kwenye upande tu ule wa Samueli, lakini hajajua Mungu huwa anatenda kazi akiwa ndani ya mtu aliyemkusudia. Maana yake hapo ulipo Mungu yuko ndani yako. Ili atende anataka uamue. Ukisema nakwenda na yeye anakwenda, ukisema napiga na yeye anapiga, ukisema nabomoa na yeye anabomoa, ukisema navunja na yeye anavunja. Mungu anataka akutumie wewe. Angalia jinsia yako, angalia muonekano wako, angalia elimu yako, angalia vile ulivyo. Ameweka kusudi ndani yako kwa ajili ya Tanzania, ameweka kusudi ndani yako kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya hatima, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya afya. Na lile lile kusudi aliloweka ndani yako ndio Bwana anaolifuatilia. Leo hautatembea kama dada, hautatembea kama kaka, hautatembea kama kijana. Iko neema ya Bwana ndani yako. Utakwenda kwa mwendo wa ngurumo ya Bwana, na ile mamlaka itaachiliwa ndani yako, itaachiliwa ndani yako. Hakuna yeyote atakayezuia ulichokusudiwa na Bwana. Leo unapenya dada, leo unakwenda kaka, leo unakwenda mama, leo unakwenda baba. Tunaibeba Tanzania, tunatembea nayo, tunaisemesha, tunaiongelesha, tunakwenda nayo ili ushindi upatikane. Can I hear fire? Hallelujah! Hallelujah! Sikiliza nikwambie, tunataka tuibebe Tanzania. Unaibeba alafu unaondoka nayo, unaisemesha, unaiambia we Morogoro sikia, we Tanga sikia, we Zanzibar sikia. Kuna mtu hujanielewa. Naongea na watu hapa waliotoka mbinguni, tunakwenda nayo kule ulikokusudiwa. Sema naibeba. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna andiko limenijia. Askari wakamwambia Yohana, na sisi tutendeje? Akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Yani jukumu moja, watosheke na mishahara yao. Ukiona waeleweki, issue sio nyingine, ni mishahara, hawajatosheka. Leo tunaibeba Tanzania, tunakwenda nayo kwenye neema yake, tunaipeleka Tanzania pale pale ilipokusudiwa. Sema na kwenda. Haleluya. Anamuuliza, unaona nini? Anamwambia, mimi namuona Mungu anazuka. Sauli anasema huyo ni Samueli. Nataka nikwambie hivi, leo babu wa ukoo, leo yule mzimu wa Tanzania, lile zindiko la Tanzania litajua, halitatuona kama wewe. Come on. Halitakuona kama Jeni, halitakuona kama Mungu anayetembea ndani ya sura ya mwanadamu. Unakwenda, Mungu anatembea. Na leo Mungu ataimba, leo ataomba, leo ataona, leo atafyeka, leo atabomoa. Rayakaparatatetele rekapashapa, sema moto. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, haitaishia tu kwa ajili ya Tanzania. Nasema hivi leo, mwambie mwenzako leo. Hujasema kwa sauti, sema leo. Sema leo. Mungu atazuka kwenye biashara yako, anazuka kwenye amani yako, anazuka kwenye ndoa yako, anazuka kwenye maisha yako, anazuka kwenye afya yako, anazuka kila mahali. Sema zuka.
Yakapashatata. Rendo robo shaparabaha. Etakapasha papa. Yandire na mashababa. Ayubu akasema liko tumaini kwa mti uliokatwa ukachipuka tena. Hii ni saa ya kuchipuka dada. Hii ni saa ya kuchipuka kaka. Biashara yako ichipuke, afya yako ichipuke, maisha yako ichipuke, amani yako ichipuke, haki ya Tanzania ichipuke. Tanzania mpya njoo. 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 Kuna Tanzania iliyotengenezwa na Mungu ambaye ndiye baba yetu. Ameitengeneza Tanzania, Tanzania iliyobeba haki, iliyobeba uzima, isiyo na rushwa, isiyo na mafisadi. Hiyo ndio Tanzania inayopendwa na watu wote. Ukiita inakuja, maana ina masikio, inakujua, inakuelewa. Sema njoo, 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 njoo. Yanda kapasha baba. Hera tatata. Rendo robo papa. Heri akapasha papa. Anamwambia mchawi, nipandishie yule nitakaye kuambia. Kuna watu sasa hivi tunakaribia uchaguzi. Wewe mtu wa Mungu amka. Tunapokaribia uchaguzi, kuna wanasiasa washirikina wameshaenda kwenye vichuguu, wameenda kwenye mapango, pembeni ya mito na maziwa, na wao wako na waganga wanawaambia nipandishie hiki, lakini kwa ajili ya ubaya, nipandishie uharibifu, nipandishie hiki. Unanielewa vizuri eh? Nataka nikuambie hivi, wao wameenda kwa wajumbe, maagenti wa ufalme wa giza, na sisi ni maagenti wa ufalme wa mbinguni. Wao wakipandisha, sisi tunashusha. Sema nashusha balaa yao, nashusha laana, shusha mikosi, shusha uharibifu. Sema nashusha. Sema shuka. Haleluya. Haleluya. Wakati tunaimba Justini pale, Justini yuko wapi? Justini yuko wapi? Njoo, njoo, njoo. Njoo. Asante Roho Mtakatifu ameniambia kitu hapa. Sikiliza nikwambie. Nani nguo uliyovaa umeelekezwa na Roho Mtakatifu leo? Umetumia akili yako. Usinidanganye hapa. Umezichagua na sio hiyo, ulivaa tatu. Ukazivua ukaona hiyo ndo inafaa, si tukuone umependeza. Kwa sababu ya hujavaa kwa ajili yako. Mungu anapowapa mtu jukumu la kumtunza ni lenu. Umeelewa? Ameimba pale na mimi nikawa naimba, baadaye Roho Mtakatifu akaniambia, sasa kama mnasifu hivi, mnaabudu hivi, mnafyeka, mnabomoa, mnategemea wapi kuwa watu wa amani amani tu? Nakuuliza wewe, yani wewe kuimba unabubujika, kusifu unajiachia, kufyeka unafyeka, kufunga unafunga, kubomoa unabomoa. Mungu unampenda, majeshi ni ya Bwana, kufyeka unafyeka, alafu unataka eti tusiguswe. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Mgeukie mwenzio mwambie nani amekwambia. Mwambie tena nani amekwambia. Mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Bwana anasema mpitapo kwenye maji mengi hayatawagharikisha, na mwingiapo kwenye moto hata miali yake haitawaunguza. Usiogope. Haleluya. Kwa hiyo watu wa aina hii ni jukumu letu kuwatunza. Unaelewa eh? Unafikiri hizi nyimbo, kwani wewe hujui hiyo nyimbo walioimba? Si unaijua? Njoo nikupe maiki. Alafu uimbe hivi kama anavyofanyaga hivi. Njoo. Kwa hiyo heshimu kile Mungu ameweka. Unapotoa fedha unamnunulia kitu, unakimwagilia maji, kinazidi kustawi. Na nimemuona pale Justini, watu wakimpa hela na yeye anawagawia na wenzie. Safi kabisa. Huo unaitwa upendo wa Yesu Kristo. Haleluya. Kama umenielewa, sio lazima hapa. Unaweza kutafuta namba yake. Mtu wa Mungu, nimebarikiwa sana leo. Kale kitimoto na mke wako. Safi. Haleluya. So unakaa tu, oh, Bwana Mungu mtunze Justini. Kumtunza tunamuombea sisi. Justini tunamuombea sisi maaskofu. Wewe jukumu lako mpe hela. Usijichanganye, usibebe majukumu yetu. Wana wa Asafu wote. Huyu dada ameleta hela, chukua. Kina Clementina wote waimbaji, kina nani wale, Yule mtoto wa Eric Shaw, nani, Imani, wote wale usijifanye nawaombea. Tunawaombea maaskofu. Wewe wape hela. Usitunyang'anye majukumu bwana. Unataka mawe yapige kelele wakati hatujafa. Mwambie mwenzako anazuka katika nchi. Rudia tena, anazuka katika nchi. Ukimwona mtu amenuna usimshtue, nikipita hapo nitajua alama yake. Mwambie tumeiona alama yako. Mwambie hatuogopi. Can I fire? Hallelujah. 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 Anataka azuke. Leo atapita kwenye biashara, leo atapita kwenye kazi, leo atapita kwenye afya, leo atapita kwenye maisha. Leo anazuka Bwana mzima mzima, anatembelea familia yako, anatembelea maisha yako, anatembelea kazi yako, anatembelea hatima yako, anatembelea kesho yako, anaitembelea Tanzania, anaikanyaga kwa miguu yake. Sema haleluya. Unaweza ukachagua kukaa au kusimama, mimi sina kiherehere. Lolote kati ya hayo chagua mwenyewe. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba leo Bwana anatembea katika nchi. Narudia tena, anatembea Tanzania. Anatembea Tanzania. Arusha watamuona, Dodoma watamuona, Zanzibar watamuona, Tanga watamuona, Kilimanjaro watamuona, Tanga, Singida watamuona, Manyara, Bukoba watamuona, Kagera, Tabora watamuona, anakwenda Simiyu, Sumbawanga, Ruvuma, Rukwa, anakwenda Lindi, Mtwara, anatembelea Tanzania. Songwe nako atafika. Leo anakuja kwa miguu yake, anatembea kwa nia yake, anakwenda kwa kazi aliyokusudia kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya furaha yako, kwa ajili ya hatima yako. Sema haleluya. Yarabashatatata perakapasetererere rebabo shata hatatata retetetetete rebabo shata ramamama. Kama mtu ni mgeni anauliza, huyu naye anaongea kitu gani? Hii ni lugha yetu, tumetoka nayo mbinguni, tulishawekewa tangu zamani. Hapa tunawashiriana na Baba aketie mara pa juu, ambaye ndani yangu anaishi na ndani yako anaishi. Leo kuna kazi moja tu, aliyechukuliwa lazima arudishwe. Kama kuna mwanasiasa ameiba nyota ya mtu, kibali cha mtu, amechukua mikono yako, kinywa chako, leo hatabaki nacho. Leo lazima achie. La, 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 lazima achie. Sema njoo. Kwa nini Mungu ameamua azuke katika nchi? Kwa sababu kuna mtu uko hapa, wewe umeletwa kutoka mbinguni, umepewa kinywa cha kuomba kwa ajili ya taifa. Ukianza kusema tu ndarabarabashapa, Tanzania ya haki, mbingu inasema huyo ndio mwenyewe. Wahuni wameenda kwa yule mwanamke mganga, wamekitoa ili sasa hivi unavyoomba hutumii kinywa, unatumia mdomo. Ujue tofauti ya kinywa na mdomo. Hakuna mahali anasema mdomo wa Bwana umenena haya, hamna. Kila mahali anasema kinywa cha Bwana kimenena haya. Mdomo huo una kazi ya kuimba taarabu, viduku. Kinywa kina kazi ya kumwimbia Bwana na kuomba. Kwa hiyo anakiondoa kile. Alafu unaona ukiomba unasema mimi ninavyoomba ni sawa sawa kweli? Yaani hata sielewi. Ni kweli uelewi amebeba. Sasa Mungu ameamua azuke Tanzania. Kwa nini? Nataka kinywa cha mwanangu. Nataka macho yake. Nataka mikono yake. Nataka hatima yake. Nataka kesho yake. Kikirudishwa hicho, Tanzania iko salama. Haleluya. Tanzania inakuwa salama. Manono ya Tanzania amewekewa nani kama sio mimi na wewe? Biblia inasema Samueli akamwambia Sauli, manono ya Israeli amewekewa nani na Bwana? Madini ya Tanzania amewekewa nani na Bwana? Nauliza, mbuga za Tanzania amewekewa nani na Bwana? Mito, maziwa amewekewa nani na Bwana? Milima amewekewa nani na Bwana? Tumewekewa mimi na wewe. Lazima vitusu kwa jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikupe andiko hili. Chukua Biblia hii, leta. Sikiliza hili andiko. Kama wewe ni Mtanzania, iwe Mtanzania wa namna yoyote na unafanya kazi yoyote, Sikiliza ile andiko Isaya sura ya kwanza. Alafu litafakari ile andiko. Nimesikia na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa wapo na wanachama. Beba ile andiko. Nenda nalo kwenye chama chako. Nenda nalo kule. Isaya. Na kama kuna waandishi wa habari, andiko hili liandike. Hili ni andiko Mungu analitahadharisha taifa kwa sababu anazuka. Na akizuka anaondoka na watu. Nakwambia anaondoka na watu. Haleluya. Haleluya. Mtu anasema mahubiri ya siku hizi hawa bwana, wanahubiri hadi kuua, hawana upendo. Kuua kwenyewe ndio upendo sasa. Mungu anamlaumu Sauli. Maiki yangu vipi? Eh? Haleluya. Haleluya. Twende kwenye ile andiko. Sema fire. Sema
Yes, 1, 2.
haleluya. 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 Twende tu hivyo hivyo. Isaya. Isaya sura ya kwanza. Umeshafika? Safi. Umeshafika? Tunasoma kwa sauti. Mungu anazuka katika nchi ujue. Na anazukaje? Ndio wewe. Yaani wewe ukielewa, ukitembea hivi unaenda posta, ni Jehova ameenda zake posta. Umeelewa? Usio unajichumu hivi Mungu atakuwa hivi kweli? Jamani. Alafu sasa mimi ni mwanamke, Mungu ni baba. Baba sio jinsia. Ubaba wa Mungu ni kwa sababu yeye ndio mwanzilishi. Isaya sura ya kwanza. Hili andiko ni la taifa. Ngoja nikusaidie. Musa ameandika Mwanzo, akazaliwa Kutoka. Kwa hiyo Mungu kukurudisha nyuma usipokuwepo sio issue kwake. Isaya kaongelea kuzaliwa kwa Yesu na bikira wakati hajafika. Mungu anaweza kurudisha nyuma, Mungu anaweza kupeleka mbele. Na Isaya alisema atakayechukua mimba ni bikira, na aliyebeba mimba ya Yesu hakuwa mama watoto, alikuwa bikira. Yaani Isaya aliona mpaka anaitwa bikira, na tena akasema atakayemzaa ni mwanaume sio mwanamke. Isaya. Sasa tuko kwa nani? Isaya. Kabla tujasoma nilitaka umjue Isaya ni nani. Kwenye wale manabii wakubwa Isaya yumo. Isaya alianza kazi ya Mungu kabla hajaitwa. Hujanielewa? Isaya sura ya kwanza kaandika yeye, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kufika sura ya sita Mungu anauliza ni mtume nani? Isaya anasema nitume mimi. Sura ya kwanza uliandika ulitumwa na nani? Ya pili ulitumwa na nani? Ya tatu ulitumwa na nani? Ndio naongea habari za Isaya sasa. Alianza kumtumikia Mungu kabla hajaitwa, akaitiwa ndani ya kazi. Isaya sura ya kwanza mstari wa 7, tusome kwa sauti. 1, 2, 3, twende. Nchi yenu ni ukiwa. Tulia, usiwe na pressure. Nchi ya nani? Kuna mtu anasema singeandikwa Tanzania. Unafikiri Mungu anaandika? Akisema nchi, maana yake anayeyaelezea angalia yanakuhusu. Kama kuna vitu vinahusu ujue yako. Okay, amesema tu ukiwa. Ngoja tuone. Nchi yenu ni nini? Miji yenu imeteketezwa kwa moto. Twende hapa. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu. Nchi ya nani? Nchi ya nani? Wameila kina nani? Wameila wapi? Mbele ya macho yako. Mwambie mwenzako anazuka leo.
Sema leo anazuka. Anazuka. Hayo mambo yaliyoliwa na wageni aliyaweka nani? Hajaweka mwanasiasa, hajaweka mtu yoyote, ameyaweka Mungu mwenyewe kwa ajili ya sisi watoto wake. Lakini Isaya anasema kabla sijaondoka kuna nchi naiona. Ile nchi ina kila kitu, ila wageni wameila mbele ya macho yao.